Asante, asante. Mama Rex na Baba Rex na familia ya Rex yote, Magen Z, the larger family ya Rex, na viongozi wote waliofika, waombolezaji wenzangu. Tuko hapa and we are here in a big way to mourn with the Rex family. But we are also here to demand for justice for, justice for, justice for. That is what we are here to demand for. And we say pole to the family for losing this hero. He's a young hero whom we are celebrating today as a nation because he has made history in his few years on earth. Tuko hapa pia kusema wana Gen Z, we are here to salute you. Gen Z, we salute you. And as a nation, we owe you a debt of gratitude. Sababu ninyi mmeonyesha ni mashujaa na nyinyi mmeonyesha ni wazalendo. In fact, what you have achieved in 3 weeks has never been achieved in the last 3 decades. You, the Gen Z, have dared where other eagles never dared. And today, as we celebrate this hero called Rex, we want you to know you too are our heroes. You are soared like young eagles above the boundaries of our parochial tribal politics. You have said you want a Kenya that is tribeless. You, as the young eagles, have soared above the boundaries of our regional politics. You have soared above the boundaries of our corrupt parochial politics. So we celebrate you here today. Lakini pia tukiwa hapa, tunataka tuseme huyu Rex, as you put him to sleep today to rest, the journey is not over yet. Wana Gen Z, tunataka mjue ya kwamba as a nation sisi tunaangalia sasa, and we're here to stand with you and to stand with the noble cause for which this fallen hero has lost his life. Leo tukizika hapa Rex, tumemwona Zakayo ako kule Nairobi. Ninyi wana Gen Z, tulijaribu mwaka jana Zakayo ashuke, tukafanya maandamano, lakini ninyi mmefaulu kuambia Zakayo afanye nini? Ashuke. Na bili yake, finance bill, ifanye nini? Ishuke. Ninyi mmefanya a flying president kuwa a resident of Kenya for the longest time ever. Ninyi ni watu wa ajabu jamani. Na leo tunamwambia Bwana Ruto, wewe ukiongea na Kenya eti unataka kuongea na maGen Z, fanya vitu viwili kwanza before you talk to the Gen Zs. Hakikisha ya kwamba IG of Police Koome amekoma kuwa IG of Police wa Kenya. That is the first thing I expected you to announce, ya kwamba umepokea barua ya kujiuzulu kwa Koome na Koome amekoma kuwa IG wa polisi leo. Wewe Bwana Ruto hawezi sema you are the table of dialogue when you have unleashed the military against our youth. Hawa vijana walienda wakiwa na simu na maji. Rex walikuwa na maji na simu, two things. Hii maji sio risasi. Unless you are thinking this is a Maji Maji rebellion where water will turn into bullets. Hii simu sio bunduki. Why unleash the police and the military against the youth of Kenya? Before you talk about dialogue, askari jeshi warudi kambini, cancel the deployment order. We cannot negotiate at gunpoint, Bwana Ruto. That is the minimum we demand today. Na leo nimekuwa nasikia mtu anaitwa Duale amekuwa kwa TV anasema eti ni Sifuna na Babu Owino, ni Wamalwa na Kalonzo na Kioni ndio wanasema Ruto must go. MaGen Z mnasemaje? MaGen Z mnasemaje? Nataka mseme Zakayo asikie Ruto must, Ruto must. Bwana Duale, sio Wamalwa na Sifuna ama Babu Owino na Kalonzo wamesema, ni maGen Z wamesema Ruto must.
Sasa naweza kuambia Bwana Duale, in the language of Gen Z, ile mambo umekuwa unaongea kwa TV, hiyo ni BS. Hiyo ni bullshit. Sawa sawa. Leo tunasema pia la mwisho, Wakenya hawataki mambo ya task force. Ruto, it doesn't matter how many task forces you are going to form. It doesn't matter what changes you are going to make in your government. Wakenya wamepoteza imani na serikali yako. Do the honorable thing. Wamesema Ruto must not amend or change his cabinet. Tuko pamoja? Mwisho, naomba viongozi wetu popote tunapoenda, as we stand with the Gen Z, in every county we must name and shame wasaliti wa yes waliofanya damu ya Rex imwagike. Na hapa nashukuru kiongozi Kalonzo Musyoka, hii region yote imesimama imara. Hapa Machakos County tuko na wazalendo watano walipiga no, wakasimama na Gen Z na Wakenya. Makofi kwao jamani. Hapa Machakos County kuna wasaliti wanne walipiga yes, na sisi tunasema Ruto akienda, vibaraka wake waende wasiende? Wasaliti Machakos waende wasiende? Kesho kule Makueni wanazika Gen Z mwingine. Kule Makueni we must celebrate the leadership ya Makueni. Kwa wale wote wako sita walipiga no wakasimama na Gen Z. Kuna msaliti mmoja, nataka Senator Maanzo kesho mkiwa kule Makueni, name and shame the traitor yule wa Makueni. Kesho tuko kule Bungoma, huko pia tuna mashujaa waliosimama na Gen Z wakasema no, lakini pia kuna wasaliti. Tuko tunaenda kuzika Gen Z moja pale Kimilili. We are going to name and shame the traitors na wasaliti walio kule Western. Tuko pamoja? Na tunasema Ruto na vibaraka wake must, Ruto na vibaraka wake must. Nipe nafasi sasa nialike kiongozi wetu His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth.